Watu wanahoji Abduli kuonekana Urusi, kaenda huko kama nani? Yeye ni nani serikalini mpaka kaongozana na Rais Samia kwenda nchini Urusi? Kumbuka Rais Samia wanasema kaenda nchini Urusi kikazi. Sasa Abduli yeye kaenda huko Urusi kama nani? Hii ndio topic ambayo inaumiza kichwa kwenye vyombo vingi vya habari ambavyo vimekuwa vikiripoti issue nzima, na hapa tunawazungumzia wanaharakati kwa ujumla. Wengi wamepigwa na butwaa na wengi wameona he, mbona tena imekuwa hivyo, kuna nini? The way ambavyo Abduli ameonekana ni kama vile mtu fulani. Ujue kwanza uelewe kitu kimoja, Urusi sio tu sehemu ya kuingia, no. Sasa kaongozana na mama yake. Abduli ana cheo gani serikalini? Hili ndo swali linaloumiza kichwa. Kumbukumbu ambazo zipo ni kwamba Abduli ni moja kati ya watu ambao wanapaziwa sana sauti. Kila siku watu wamekuwa wakimtaja Abduli kuhusika kwa namna moja au nyingine kwenye matukio yale yaliyotokea Oktoba 29. Sasa kitendo cha yeye kuonekana Urusi tena kwenye ikulu ya Putin basi kumeizua gumzo. Je, kaenda huko kwenye issue za kifamilia ama kaenda tu? Sasa hili ndio swali ambalo wengi tunajiuliza. Sasa hebu tujiulize, kuna nini mpaka Abduli mtoto wa Rais Samia kaenda Urusi? Kwanza uelewe kitu kimoja, Urusi na Marekani wamekuwa washindani wa kimkakati kwa miongo mingi sana, hasa tangu kipindi kile cha vita baridi. Hii imeathiri kwa Urusi na kama unavyojua Marekani alishinda kwenye ile vita baridi, ndio maana unaona mpaka sasa hivi kuna nchi nyingi sana ambazo zinamuunga mkono Marekani tofauti na Urusi. Na kama unavyojua Marekani na tunamzungumzia Marekani na Ulaya nzima wamefuta issue ya misaada, na kama tulivyoona siku ya leo wamefuta kabisa issue ya misaada Tanzania. Sasa Rais Samia kitendo cha kuonekana Urusi kimetafsiri image nyingine kwamba kaenda kuomba msaada na hivi na vile. So unajua tena Mrusi anajitafuta kuweza kutengeneza baadhi ya nchi ziamini katika sera yake ya ujamaa. Ndio maana unamwona Ibrahim Traore anashikiliwa vizuri sana na Mrusi na mpaka anapewa silaha, anapewa msaada hivi na vile. Sasa ni kipi ambacho kimefanya mpaka Rais Samia kwenda huko Urusi, licha yale tulioambiwa kwamba kuna sababu zao binafsi, lakini ni kipi hasa ambacho kimefanya mpaka Rais Samia aende huko Urusi? Je, huyu Urusi ana historia gani na watu ambao wanakimbilia nchini kwake? Kwanza Mrusi ukimwona mtu anaenda kwake, kwanza ni kwenda kwa ajili ya kutanua ushawishi wake duniani. Yaani Mrusi hutafuta washirika katika maeneo mbalimbali ya dunia ili kuongeza ushawishi wake wa kisiasa, kiuchumi na kijeshi. Wakati mwingine washirika hao huwa ni viongozi wa serikalini ambao wapo na migogoro na nchi ya Marekani. Lakini kupinga mfumo wa dunia unaoongozwa na Marekani. Yaani ukimwona Mrusi anamfuata kiongozi, basi jua viongozi wengi wa Urusi hasa chini ya Vladimir Putin wanaeleza mara kwa mara kwamba wanapendelea mfumo wa dunia wenye nguvu nyingi, yani multipolar world, badala ya nchi moja kuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani. Yani kama unavyomwona Marekani kila kitu anakiongoza yeye. Lakini maslahi ya kijeshi, Urusi bwana huuza silaha za teknolojia za kijeshi, nishati na bidhaa nyingine kwa nchi mbalimbali. Wakati mwingine nchi zinazoshirikiana na Urusi huwa pia zina uhusiano mgumu na Marekani kama tunavyoona. Lakini pia diplomasia ya kimkakati kama ilivyokuwa kwa mataifa makubwa mengine, Urusi wanaweza kuendeleza uhusiano wa viongozi ambao nchi za magharibi hazina uhusiano nao mzuri nao, kwa sababu hizo basi wanaona kuna manufaa ya kisiasa au kiusalama. Mfano wa viongozi waliowahi kuhusishwa ama waliowahi kuchukuliwa na kuhifadhiwa na Mrusi ni Bashar al-Assad, Nicolas Maduro, Alexander Lukashenko. Hata hivyo si sahihi kusema kwamba Urusi huunga mkono kila kiongozi anayepingana na Marekani. Mara nyingine uamuzi wake hutegemea maslahi ya taifa la Urusi kuliko urafiki binafsi na kiongozi fulani. Sasa kwa nini Rais Samia akaenda Urusi? Je, Huku serikali ya Ulaya ikiwa imempiga marufuku misaada. Kwa nini Rais Samia kaenda huko Urusi? Kwanza bunge la Ulaya bwana limepitisha maazimio ya kupinga na kusitisha sehemu ya misaada iliyokuwa imepangwa kwa Tanzania kutokana na wasiwasi kuhusu haki za kibinadamu, uchunguzi wa mwaka 2025, uchaguzi wa mwaka 2025 na matukio ya vurugu baada ya uchaguzi. Pia kumekuwa na taarifa za kupunguzwa kwa baadhi ya misaada ya budget kutoka kwa mashirika ama washirika wa magharibi, jambo ambalo limeongeza shinikizo la kifedha kwa Tanzania. Lakini wachambuzi bwana wanaona kuwa ziara ya Urusi inaweza kuwa na sababu kadhaa. Kwanza, kutafuta washirika wapya wa kiuchumi na uwekezaji, wakati uhusiano wa Tanzania na baadhi ya washirika wa magharibi ukiwa unapitia changamoto, basi ndio maana kaenda kutafuta hizo vitu. Lakini kuonyesha kuwa Tanzania ina sera ya mahusiano na pande zote, si kutegemea Ulaya au Marekani pekee, pia kukuza biashara. Lakini kwa upande wa wakosoaji wa serikalini, baadhi yao wanaona muda wa ziara hiyo una ujumbe wa kisiasa kutokana na shinikizo la magharibi baada ya uchaguzi wa mwaka 2025. Hata hivyo, huo ni mtazamo wa wachambuzi na wakosoaji, si maelezo rasmi ya serikali. Kwa hiyo bwana, hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ndo hicho. Huenda labda Abduli kamsindikiza mama yake asije akapata changamoto, unajua anajua labda watu watakuja kumchukua hivi na vile, so hatujui. Je, wewe unahisi Abduli kaongozana na mama yake kwa sababu gani? Drop comment. Bye bye.